Hello wadau, karibuni kwenye chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umesubscribe, like na kushare video hii. Hii ni video yangu ya pili kuhusu jiji la Tanga baada ya ile ya kwanza niliyotambulisha jiji. Leo tutaangalia mambo 8 muhimu unayotakiwa kuyafanya utembeleapo jiji la Tanga. Karibuni sana. Jambo la kwanza kabisa, ufikapo Tanga, natumaini utakuwa umetumia usafiri wa basi au gari lako binafsi. Basi jaribu kukizuru kituo kipya cha magari kilichopo eneo la Kange. Ni miongoni mwa stendi bora kabisa za mabasi hapa nchini. Ni kisafi na kipya.
Ya wadau, hiki ni kituo cha mabasi hapa Tanga mjini, kipo maeneo ya Kange. Ni kituo kipya kabisa cha kisasa kama unavyokiona, yani ni kizuri kabisa. Kwa hiyo mdau, unapofika Tanga usiwe na haraka ya kwenda mjini. Hebu pige piga kwanza misele hapa kituoni na nini. Ni kituo kizuri sana na utaenjoy. Huduma zote unazipata hapa, kuna mgahawa, kuna sehemu ya restroom, yani hivyo. Na kutoka hapa kwenda mjini ni kama kilomita 15 hivi, nauli yake ni kama shilingi 400 tu.
Baada ya kukizuru kituo, chukua daladala, taksi au bajaji hadi katikati ya jiji, Ngamiani Kati. Tembelea barabara kadhaa kati ya 21 zilizopo. Unaweza pia kwenda upande mwingine wa jiji, maeneo ya Chumbageni, zilizopo ofisi mbalimbali za serikali na mashirika binafsi.
Ndio wadau, nipo Tanga hapa katikati ya jiji, barabara 12, na nimekutana na washikaji ambao wanaendelea kufanya kazi zao, ni vijana ambao wanachapa kazi. Kwa hiyo kama unavyojua, yani tunaangalia jinsi wadau wanavyofanya kazi na mambo kama hayo. Brother, karibu bwana.
Asante brother.
Labda unaweza kujitambulisha nini?
Kwa jina naitwa Saidi Mohamed Mgaya.
Ndio.
Ndio mimi ni mkazi wa Tanga na kama unavyoona mishemishe hapa Ngamiani Kati. Hichi ndio kituo chetu kikubwa cha daladala, ndio stendi ya daladala hapa, tunajishughulisha na kazi yetu ya daladala, si kama vijana ambao tunajitegemea. Unajua tena uwezo kama maskani hivi, maskani hakuna issue yoyote.
Ni kweli kwanza
Sisi vijana kama vijana, bidi tuna changamoto nyingi katika kazi. Lakini tunakubaliana nao hivyo hivyo.
Nashukuru sana.
Mdau, usiondoke Tanga bila kufika viwanja vya Tangamano walipo wajasiriamali wadogo wadogo. Hapo utapata bidhaa mbalimbali kama nguo, viatu, mabegi, vyombo vya chakula na kadhalika. Usisahau kuwaachia riziki wadau hapo.
Kama mnavyoona niko maeneo ya Tangamano hapa, panaitwa Tangamano. Kuna wadau hapa wana haso, wanafanya biashara zao, nimekutana nao hapa. Kwa hiyo wanaweza akatuambia mawili matatu kuhusiana na Tanga, mambo yakoje hapa Tanga. Bwana, karibu mdau.
Asante sana. Vipi bwana?
Safi bwana. Unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Mkebezi.
Ndio.
Mudi Mkebezi.
Vipi Tanga wanasemaje hapa?
Hapa Tanga ni fresh tu. Bwana, tunauza vitu kama vyombo, sufuria, mabeseni, maglasi, vitu vyote yani vya nyumba vya ndani. Ukija Tanga tofauti na mikoa mingine. Tanga unajua unaweza kwenda Musoma ukakuta vitu kama karibu Musoma, kwa heri Musoma, lakini Tanga hapa unaambiwa karibu tena. Utakapotoka Tanga huwezi kuambiwa kwa heri Tanga. Hamna kibao ambacho kinaonyesha eti kwa heri Tanga. Hapa unaambiwa karibu tena. Sisi mara nyingi sana huwa tunapenda sana wageni. Kwa sababu mwingine anakuja na jambo lake na mimi nakuwa na jambo langu, tuna mix, tunafanya mambo kwa pamoja.
Ukikosa bidhaa unazohitaji hapo Tangamano, hususan vyakula, basi nenda soko la Mgadini. Hapo utapata kila aina ya chakula ukitakacho kama mchele, unga, ndizi, viazi, samaki, nyama na kadhalika.
Hapo sokoni hapa Mgandini na nimekutana na wadau wanafanya biashara zao na nini, labda naongea tu na mmoja atuambie biashara zinaendaje hapa. I say brother, karibu sana.
Asante sana.
Labda unaweza ukatuambia unaitwa nani na Unafanya biashara gani hapa?
Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Alex. Nafanya biashara hapa za ndizi hapa, ndizi, maparachichi.
Aha. Kwa hiyo ndizi ni bei gani labda na parachichi ni bei gani? Watu wataka wajue labda.
Parachichi kuna 500, 300, 100. Ndizi kuna 150, 80, 50 50 nini unapata.
Kumbe ni simple, yani maisha ni rahisi sana hapa Tanga.
Maisha ni fresh tu hapa Tanga ni au tuna.
Naona kuna ndizi nyingi zinakuja na magari, labda unaweza kutuambia zinatoka wapi ndizi hizi?
Ndizi hapa zinatoka Moshi nani Lushoto, hapo ni Amani hapa Tanga pia kuna ndizi.
Asante sana bwana.
Hivyo hapo.
Kwa hiyo karibuni sana, mkija Tanga njooni mwape wadau hapa riziki.
Baada ya heka heka na misele ya hapa na pale, ungetamani kupata muda wa kupumzika na kupunga upepo kidogo. Basi eneo la garden Chumbageni ni muafaka kabisa.
Ya wadau, niko eneo la garden hapa, maeneo ya Chumbageni hapa Tanga. Kwa hiyo ni eneo la wazi, kama unataka kuja kupumzika, umefanya mishemishe mjini, umechoka, unakuja kupumzika hapa garden, unapunga upepo na nini fresh. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa ufanye ukitembelea jiji la Tanga, basi tembelea ili eneo la garden hapa.
Unaweza pia kutumia muda wako wa mapumziko kidogo kwa kutembelea maktaba ya mkoa wa Tanga. Hapo utapata kila aina ya vitabu unavyotaka kusoma.
Ya wadau, mkifika Tanga, mojawapo ya kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kuja library. Hapa kuna library ambayo ni nzuri kabisa, kuna vitabu, kuna nini. Kwa hiyo mimi kama mwalimu kitaaluma ninawashauri watu ukifika Tanga, miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ni kuja hapa kujisomea vitabu. Kwa hiyo tutaangalia namna gani ambavyo library ya Tanga inavyoonekana na utaratibu wao nitawaelekeza baadaye. Karibuni. Ya wadau, nipo ndani ya library na nimekutana na mwanafunzi hapa anasoma, labda atatuambia anatoka shule gani na utaratibu ni upi ambao unatakiwa kufuatwa.
Na utaratibu uliokuwepo hapa library, kwa wanafunzi wanaosoma shule ya mbali kidogo wanalipia 7,000 kwa mwaka. Lakini kwa temporary kwamba unataka kuingia unataka kutoka ni 1,000 kila siku.
Aha.
Ndio.
Asante sana.
Kwa jina naitwa ndugu Martin Chambo, ni mkutubi wa maktaba ya mkoa wa Tanga.
Ndio.
Naweza nikaeleza tu kwa ufupi tu kuhusiana na maktaba hii ya mkoa wa Tanga.
Ndio. Ndio.
Ni maktaba ambayo ilianzishwa kipindi cha utawala wa Mwingereza.
Ndio.
Jiwe la msingi liliwekwa mwaka 1956 na jiwe lile kwa ajili ya kufungua maktaba iliwekwa mwaka 1958 na aliyefungua maktaba hii ni yule gavana Tanganyika Sir Edward Twining.
Ndio. Aha. Ya, sawa. Labda watu tungependa kujua utaratibu mtu akifika Tanga kuja hapa library.
Kwa hiyo unapofika Tanga ni kwamba utaulizia Tanga Library au maktaba ya King George 6 Memorial Library, King George 6 Memorial Library, kwamba maktaba hiyo iko upande gani. Wewe utakachofanya tu ni kuulizia kama umeshuka kwenye stendi ya Kange ile ya mkoa au stendi ya daladala hapa mjini Tanga, utaulizia tu eneo la Forodhani au uhamiaji au polisi makao makuu. Hapo moja kwa moja utaikuta maktaba ya mkoa wa Tanga.
Asante sana mkuu.
Asante.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano.
Nadhani utakuwa unahitaji kupumzisha akili baada ya kusoma vitabu vya kutosha. Basi usiwaze sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya Raskazone Beach.
Wadau, mkifika Tanga, sehemu mojawapo ambayo unatakiwa utembelee ni hapa Raskazone. Kwa hiyo nimekuja hapa kuangalia mambo yanavyoendelea hapa beach Raskazone, tufuatane. Ya wadau, niko Raskazone kama mnavyoona hapa beach, watu ni wengi, nini fresh kabisa, watu wa Tanga wamejitokeza weekend fresh. Kwa hiyo hebu niangalie kama nitapata washikaji wawili watatu, labda niongee nao waniambie experience yao, vitu kama hivyo. Ninaye brother hapa. Brother, habari yako bwana?
Bwana poa.
Niambie labda unaitwa nani, wadau wajue na nini?
Mimi naitwa Swalehe, mkazi wa Tanga. Ndio.
Raskazone wanasemaje hapa?
Huku fresh tu mwanangu.
Kwa hiyo unakuja mara kwa mara hapa?
Hapa kila Jumapili tunakuja.
Watu wategemee nini wakija Raskazone? Kuna nini yani hapa?
Yaani hapa kama hivi tuna enjoy. Watu wanaogelea kama hivi. Ni furaha tu yani.
Nashukuru sana bwana.
Hamna noma.
Brother, vipi? Hebu tuambie na wewe mara nyingi unakuja Raskazone?
Ndio, kila Jumapili wanakujaga.
Vipi watu wategemee nini hapa ambao wanataka kuja Raskazone?
Hapa wakija ni kuenjoy kama hivi, kulipia kivuko kwenda kule ng'ambo ya mto.
Aha, kuna kivuko kumbe kule.
Unaweza ukalipia pale unaenda hadi kule.
Hiyo huduma ya kulipia kule ni bei gani?
Kule inategemeana kwamba atakuwa kifamilia, bei tofauti tofauti.
Okay. Asante sana brother. Mzee, habari yako?
Salama, hali zako bwana?
Safi. Mimi nilifikiri wanakuja vijana, kumbe hata watu wazima wanakuja kuenjoy.
Tena mimi napenda sana beach huku.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo watu wakija hapa kitu gani ambacho wanakipata hapa?
Hapa napata burudani na kuangalia hali ya hewa ya bandari. Mambo gani yanaendelea katika Raskazone hapa.
Nakushukuru sana mzee wangu.
Ndio mkuu.
Wazee, habari zenu bwana?
Kama kawaida baba.
Hebu niambieni vipi Raskazone hapa?
Hapa mwendo wa bata tu baba.
Bata kabisa.
Hapa bata tu hapa.
Kuna kiingilio hapa au ni bure?
Hapa kuna kiingilio baba.
Buku tu.
1000 una enjoy, 1000 una enjoy 1000 tu.
Aha. Kwa hiyo huduma gani ambazo unazipata hapa?
Yaani hapo huduma hapo unaopata hapa ni kuenjoy kama hivi tu unaogelea, unaangalia maboti nini.
Ndio.
Unaangalia watu wakali.
Aha.
Bata kama zote tu yani.
Aha. Nawashukuru sana wazee. Ya wadau, kuna wakina dada pia ambao wanakuja hapa Raskazone kwa ajili ya kuenjoy na nini, labda tumsikie mmoja wapo ana mawili matatu ya kusema. Dada, habari yako?
Safi, vipi?
Safi, labda utuambie ni nani, unatoka sehemu gani hapa Tanga?
Mimi naitwa Halima, natokea Katela, chuo cha utumishi.
Aha, vipi utaratibu ukoje kuja hapa Raskazone? Kuna kiingilio au ni bure?
Ya, utaratibu wa kuja hapa kuna kiingilio lakini ni kidogo sana. Kiingilio ni 1000. Unaweza ukaingia siku yote, lakini watu wengi wanapenda kuja siku za Jumamosi na Jumapili, yani ni weekend.
Kitu gani ambacho mtu anatarajia akifika hapa? Kuna nini yani? Yani ni kitu gani?
Yani hapa ni full kuenjoy yani.
Aha.
Kuna kila kitu, unaweza ukapata chakula, kinywaji, pia ukaburudika na kuogelea. Ya, ni starehe tu.
Nakushukuru sana.
Utakuwa umefurahia vya kutosha Raskazone. Bahati mbaya shughuli hapa zinamalizika saa 12 kamili jioni na hutaki kurudi nyumbani mapema, basi nakushauri nenda Forodhani, maeneo ya Chumbageni.
Hello wadau, mkifika Tanga kuna sehemu inaitwa Forodhani kama mnavyoona, mandhari ni mazuri. Kwa hiyo ni eneo ambalo unaweza ukafika ukapunga upepo, kuna watu, kuna sehemu ambayo unaweza ukapata chakula. Kwa hiyo ni miongoni mwa sehemu ambazo ukifika Tanga na kushauri uweze kufika hapa. Eneo zuri. Kwa hiyo nimekuta vijana hapa wadau, labda wanaweza wakatuambia mawili matatu kuhusiana na hili eneo. Mdau, habari yako?
Ya, safi safi.
Labda utuambie unaitwa nani na unatoka sehemu gani hapa Tanga?
Naitwa Ali Saidi almaarufu Konde Boy, natokea maeneo ya Chumbageni hapa Tanga.
Aha, Chumbageni hapa.
Ya,
Naona umefika kwenye eneo hili hapa, unasemaje eneo la Forodhani?
eneo ndo kama hivyo, tunatulia, tuna enjoy, tunakula pepo.
Kwa hiyo mnapata upepo hapa.
Ya, tunapata pepo za bahari, tunakonga roho. Huduma ambazo zinapatikana Forodhani ndo kama hivyo, vinywaji, ukihitaji kutulia maybe na familia yako au mpenzi wako, mnapata vinywaji, mnapunga upepo.
Yes.
Huduma za kuangalia movie, TV, nini zipo, michezo, viwanja vya michezo. In short, huduma nzuri zinapatikana hapa Forodhani.
Nakushukuru sana brother.
Okay, anyway.
Kila la heri.
Asante.
Hello wadau, ni saa 12:30 jioni hapa Tanga na mimi bado ninakula misteri hapa. Hii ni Eckernforde Avenue jijini Tanga. Nadhani umefurahia video hii ya leo kuhusiana na mambo muhimu ambayo unaweza kufanya ukifika Tanga. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, naomba uweze kusubscribe, naomba uweze kushare pamoja na kulike video hii hapa. Karibu tuizunguke dunia pamoja. Asanteni na kwaherini kutoka hapa Chumbageni jijini Tanga.